Karibu katika simulizi ya Kafara ya Penzi, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Zarati ni msichana ambaye alinisumbua sana kipindi namtongoza. Haikuwa rahisi hata kidogo kupata penzi lake. Ilichukua takriban miezi 3 hadi kufanikisha kumvua chupi yake na kuweza kuonja ladha yake ya mwili. Siku hiyo sikutaka kufanya masihara hata kidogo kwenye uwanja wa mapenzi, maana ndio kitu pekee ambacho Zarati alikuwa hajakipata kutoka kwangu kama mpenzi wake. Nilishamtoa auti, ameshakula sana hela zangu. Kuhusu kuvaa na kupendeza hajawahi kuwaza. Ila lilipokuja swala la kunipa penzi lake Zarati hakuishiwa na sababu. Basi siku hiyo nilitumia dakika kama 10 hivi kumaliza raundi ya kwanza. Sikutaka kumpumzisha na hata yeye alionekana bado kunihitaji na wala hakuhitaji tupumzike. Safari ya kutafuta burudani ya raundi ya pili ilianza, na hapo ndipo pakatokea balaa ambalo sikulitegemea. Ghafla tu Zarati alianza kutetemeka mwili, jicho likaanza kugeuka. Nilisita na kuacha kuendelea. Kisha nikamuita Zara. Nilijaribu kumuita ila bado anaendelea kutetemeka mwili mzima. Jicho likageuka na kuwa jeupe. Ule weusi wa jicho ukapotea kabisa. Mara ghafla akazima na kutulia. La haula. Nikajichomoa haraka huku nikiwa na hofu kubwa. Sikuamini kama Zarati amekufa. Nikamgusa puani kusikiliza pumzi kama inatoka. Ila Zara hakucheza wala kuhema. Hapana Zara, hebu acha masiara basi. Hebu amka bwana. Nilijaribu kumwambia hivyo nikiwa na chembe imani kuwa ananitania. Ila kweli Zara alikuwa tayari ameshakufa. Hapa ndipo nilipowaza jela. Nilijiona nafungwa kifungo cha maisha kwa kesi ya mauaji ambayo mimi sikufanya. Ile hamu niliyokuwa nayo kwa siku zote dhidi ya Zarati, nikimbembeleza anipe penzi akikataa nakasirika, ambayo imekuwa si hamu tena bali ni majuto, hofu na uoga. Lau kama ningejua lingetokea hili basi kamwe nisingemleta nyumbani. Ila hakuna anejua lililopo mbele yake. Sasa Zarati amelala kitandani akiwa amekufa. Kifo chake ni cha ghafla, wala si kwamba nilikuwa kidume sana kiasi cha kumpelekea moto hadi akafa. Hapana. Ndio kwanza tulikuwa tunaanza raundi ya pili, na hata yeye alionekana kuenjoy sana. Sasa nini kimemkuta? Sikuwa na jibu. Nikavaa bukta bila shati nikiwa na hofu, nikatoka nje ya chumba changu na kwenda sebuleni. Nilimkuta mama amekaa akiwa anaangalia TV. Mama, mama, Zara amekufa chumbani mama. Uzuri mama alimfahamu vizuri sana Zarati. Mara kadha wa kadha walikuwa wanawasiliana. Anakuja nyumbani, hakuwa mgeni kabisa. Nini wewe? Mama akauliza kwa mshtuko sana. Akaamka na kukimbilia chumbani. Kabla hajafikia mlango na kufungua mlango, nikamshika mkono kumwambia, ila yupo uchi mama. Nilisahau kabisa kama ni mwanamke mwenzake. Mama hakunijibu, akafungua mlango na kuingia ndani. Mimi nikamfuatia nyuma yake. Nilipoingia ndani, nilizidi kuogopa na kushangaa na hali aliyokuwa nayo Zarati. Sura yake ilikuwa imeharibika upande mmoja, huku shuka likiwa limejaa damu. Mwite babako haraka, mama aliniamuru kwenda kumwita baba baada ya kumwona Zarati akiwa katika hali hiyo ya ajabu. Sikuwa na muda wa kupoteza, haraka nikatoka na kwenda chumbani kwa baba. Uzuri kabla sijagusa kengele, baba akafungua mlango na kutoka. Baba, baba, kuna tatizo chumbani kwangu. Baba hakujibu wala kuonyesha kushtuka. Aliniambia sawa, twende. Tulifika chumbani na baba hapo ndo alipobaki mdomo wazi.
Sikushangaa tena kifo cha Zarati, bali nishangaa kauli za wazazi wangu. Baba Adrian, ile kafara umehamisha kwa mwanao? Ya, ni muda wake sasa kuongeza mali katika familia. Mimi umri umeenda, siwezi tena. Ila kabla hujafanya hili, ulitakiwa kumshirikisha kwanza. Ingekuwaje kama ungekuwa na mgeni sasa? Sikuweza kuelewa nini wanamaanisha. Hawakuwa na hofu hata kidogo. Tena baba kwake ilikuwa ni furaha sana. Akanigeukia na kunishika bega, akatoa tabasamu pana usoni mwake. Hongera sana mwanangu, hakika nimezaa jembe. I'm proud of you. Bado sijaelewa baba. Zarati amekufa, wewe unasema unajivunia mimi? Sasa unanipa hongera ya kuua ama hongera ya nini? Baba akamwangalia mama kisha wakapeana ishara ya kutikisa kichwa kama wanakubaliana jambo fulani. Adrian, nahitaji tuongee. Baba akatoka chumbani kisha mama akafuatia, huku ananiangalia bila kuniambia kitu chochote. Nilibaki namtazama Zarati pale alipokuwa kitandani. Woga akanishika maana alikuwa anatisha sana. Sura yake iliharibika upande mmoja na upande mwingine ukabaki kuwa mzima. Kitanda kilijaa damu ambazo sikuweza kufahamu zimetokea wapi katika mwili wa Zarati. Haraka nikatoka nje na kumkuta baba akiwa amekaa kwenye kochi ananisubiria. Adrian mwanangu, usiwe na wasiwasi. Hakuna baya lolote lile ambalo litakukuta, sawa? Dadi, nashindwa kuelewa unamaanisha nini kusema hivyo. Hali ya kuwa mtoto wa watu amekufa tena chumbani kwangu. Licha ya chumbani kwangu, ndani ya nyumba yako. Nilionyesha msisitizo na kujaribu kukazia ila baba. Nilionyesha msisitizo na kujaribu kukazia ili baba atambue hatari iliyoko. Sit down my son. Huu ni muda wako sasa kujua ukweli wa kila kitu. Nikuulize swali kabla hatujaendelea. Ushawahi kuwaza kuwa masikini? Au kuonja hata chembe ya umasikini? Nitingishe kichwa kukataa. Adrian, kuanzia sasa wewe ndio utakuwa msimamizi wa mali zote hizi. Nikimaanisha makampuni, biashara na miradi yote itakuwa chini yako. Jipe hongera mwanangu. Ila ili uweze kufanikisha hili, kuna jambo ambalo unatakiwa kufanya. Nilibaki namwangalia baba huku nikiwa na hamu ya kutaka kujua hiko ninachotakiwa kufanya. Nilijiuliza kimya mwenyewe bila kutoa sauti. Ni jambo gani hili? Baba alipitisha ukimya kwa sekunde kadhaa kisha akaendelea. Adrian, haya maisha tunayoishi ya kifahari hayakuja kwa bahati mbaya. Ilifanyika juhudi, kuna maelfu ya watu wamekufa. Na watu wamepoteza wapendwa wao, na watu wamepoteza kuna maelfu ya watu wamekufa. Watu wamepoteza wapendwa wao. Watu wamepoteza maisha yao bila hatia. Nimekuwa nikifanya haya kwa miaka zaidi ya 40. Sasa huu wakati wako. Unamaanisha nini baba? Nilimuuliza kwa hofu na mshangao. Twende taratibu, utanielewa. Hizi mali zinaendeshwa na kafara ya penzi. Unatakiwa kutembea na wanawake zaidi ya 10 kwa wiki. Na kati ya hao ambao kafara yetu itaendana na damu yake, basi atakufa. Na kama si yeye, basi ni ndugu yake wa damu au mzazi wake. Kafara itachagua. Tumeanza na huyu na haya yatakuwa maisha yako sasa. Nilibaki nimeduaa nikimwangalia baba. Ukifanya hivyo utaishi maisha ya kifahari hadi uzeeni kwako. Wewe, wanao na vijukuu vyako. Ila kama utashindwa kufanya hivyo, basi maisha haya utayasikia na kubaki kumbukumbu. Na kila kitu kitapotea na utakuwa maskini ambaye hakuna kitu unaweza. Na kila kitu kitapotea, utakuwa maskini ambaye hakuna mtu anaweza kukuheshimu. So, itachagua kuishi maisha haya kifahari au uendeleze kafara hii au uvunje hii na wewe uishi maisha ya ufukara Usio na heshima kwa yeyote yule. Ila kumbuka, huruma si malezi. Baba aliamka bila kusubiri jibu langu. Akaenda mbele kidogo, akasimama karibu na mlango wake wa chumba na kusema, nakupa masaa 2 ya kujifikiria, then nafuata majibu. Niliishiwa nguvu, nilibaki natetemeka kila kiungo. Sikuwa najua ni kipi nichague. Uoga ulinitawala. Kila nikifikiria maneno ya baba, niishi maisha kutoa roho za watu kweli? Tena watu ambao hawana hatia kisa mali. Ili kuwa masikini ni jambo gumu. Ila kuwa masikini ni jambo gumu. Nikiwa nipo kwenye mchanganyiko wa mawazo, nilishangaa tena nilichokiona mbele yangu. Nilihisi kama nipo kwenye ndoto na ninahitaji kuamka, ila haikuwa ndoto. Ni maisha halisi kabisa. Mkojo ulinitoka, nikashindwa kuzuia. Yaani na utu uzima wangu huu nilijikojolea na sikuweza kuzuia ule mkojo uliokuwa unatoka. Je, unadhani Adrian ameona nini? Na je, Adrian atachagua kuishi maisha ya namna gani? Na vipi kuhusu Zarati aliyekufa chumbani kwake? Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii ya Kafara ya Penzi. Msimuliaji wako ni mimi Luna Abubakar.